الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasallam. Amma ba'd, ndugu zangu katika Uislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kuendelea kutoa shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu kutujalia, kutupa nguvu na afya ya kuweza kudumu na kuendelea kufanya mambo ya kheri, ikiwa mojawapo ni kudiriki ibada katika siku tukufu ambayo inashuhudiwa na viumbe wengi tusivyovitambua. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuendelea na mwenendo huu mpaka mwisho wa maisha yetu. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kabla sijasema chochote, nitakuombeni nyote mliobaki mfanye subira. Maudhui yangu itakuwa na kitu ambacho nataka nikusikilizisheni nyinyi Waislamu mliopo msikitini, nikusikilizisheni msikie. Baada ya kusikia, halafu tuulizane hichi mlichokisikia ni kipi, na baada ya hapo nitahitaji sasa kuzungumza katika lile ambalo kila wiki takriban huwa tunalisema katika kuhamasishana. Naombeni mridhie nikusikilizisheni hichi nakusudia kuwasikilizisha. Baada ya hapo tuulizane mlichokisikia ni kitu gani, halafu baadaye niseme kama mtajaliwa insha Allah, msipojalia ndio nitawaambia kwa nini nakusikilizisheni. Kwa hiyo kila mmoja awe makini kusikia jambo hili, na kisha tutaondoka na tafakari nzuri insha Allah. Mmesikia? Sasa nikuulizeni watukufu wa Islamu, mlichokisikia ni kipi? Kwa uzoefu wetu na wenyeji wetu katika dini, tulichokisikia ni kitu gani? Naam. Sasa msibishe basi, subiri kidogo, subiri, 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 subiri utatu. Ninakuulizeni Waislamu, kwa mujibu wa namna mlivyosikia na kwa uzoefu wenu na uwenyeji wenu katika Uislamu, mlichokisikia ni kipi? Mbona sipati jibu sahihi? Naam, ameitania Qurani. Wewe unajuaje kama sio Qurani?
Nasikia ametaja Kiswahili vya mitaani.
Kuna Kiswahili humu jamani, mmesikia? Hakuna Kiswahili hata neno moja. Au nirudie tena jamani, na nyinyi mmesikia Kiswahili? Naam, turudie tena.
Wacha shekhe, hili jambo ni muhimu kwa siku ya leo. Halafu tutakuja kusema lile ambalo huwa tunalisema. Hebu turudie, kuna Kiswahili? Sikilizeni vizuri, sawa? Sikilizeni vizuri msomaji wetu huyu anayetusomea siku ya leo, halafu tuweze. Naomba utulivu.
بسم الله
Mmesikia kuna Kiswahili hapo? Naam, hakuna Kiswahili. Sasa kwa uzoefu wetu kama Waislamu na wenyeji wetu katika dini, kwa kusikia kitu kama hichi, hisia zetu napelekea hichi kilichosoma ni kitu gani? Ni nini? Ni Qur'ani, si ndivyo? Na mtu anaweza kwenda mahala akasikia hawa wanaorekodi kupitia nani hizi flash hizi, anapiga kwenye nani yake pale, na wewe utaona Muislamu unachukua unapeleka nyumbani, huwezi kuweka mziki, basi angalau unasikiza nini? Qur'ani. Unaweka Qur'ani hii inayoitwa Suratul Furuj. Wasomi wapo hapa. Katika Qur'ani mmewahi kusikia kuna sura inaitwa Suratul Furuj? Kuna Suratul Buruj. Lakini sasa kuna Qur'ani zinazosambazwa mitandaoni na zinachapwa kwenye nani mbalimbali. Mmojawapo mbali na hii mliosikia, kuna picha kama hii hapa. Ukiangalia mfumo huu ulivyokaa, katika mfumo huu unaweza ukasema sio peji katika peji za mashafu, na imeanza na bismillahi rahmani rahim. Mliosikia ni Suratul Furuj, na hii ni Suratul Tufaha. Vitabu hivi vinasambazwa hivi sasa duniani kama Qur'ani. Siwezi kuifasiri sura hiyo Al-Furuj, maana kuanzia aya mliyosikia ya mwanzo mpaka ilipomalizia ni matusi matupu. Furuji ni jamu ya nini? Ya farji, na farji manake ni tupu. Kwa hiyo sura hii aya zote ndio zilizosomwa hapa zinazungumzia masuala nini? Ya tupu za wakina mama na tupu za nani? Za wanaume. Qur'ani hiyo, na mtu anapamba kwa sauti nzuri. Haya, kuna sura hii inaitwa Suratu Tufaha. Tufaha mnafahamu? Tufaha ni apple. Apple sinafahamika? Wazee, apple tunafahamu? Sura inaitwa nini? Suratu Tufaha, sura nini ya apple. Sasa anaanza bismillahir rahmanir rahim, dhahaba Ahmadu ila suqi. Hata watoto wa darasa la wa madrasa wanafahamu kwamba Ahmadi amekwenda wapi? Sokoni. Washtara tufaha, Na akanunua epo. Qur'ani hiyo imeanza na bismillahir rahmanir rahim kwa mpangilio uliopo kwenye nini, kwenye masahafu zetu hizi. Alafu anasema rakiba al-utubis. Al-utubis ni kwa maana nini? Hivi vihaisi hivi. Baada ya kutoka sokoni akapanda nini? Haisi. Thumma rajaa ila shuqatihi wadayya almiftah, kisha akarejea nyumbani kwake hali ya kuwa amepoteza ufunguo wa nyumbani kwake. Thumma dakhala ila baiti jarihim, kisha akaingia katika nyumba ya jirani yao. Wa dakhala ila baitihi wataha, na akaingia nyumbani kwa jirani yake akapumzika. Qur'ani hiyo. Simesikia habari hizi? Hivi ndugu yangu wewe ambaye kila siku unahamasishwa suala la kushiriki kwenye madarasa ya watu wazima kujifunza Qur'ani, vitu kama hivi utachomoka kweli? Unaweza kuchomoka? Unaletewa vitu vya namna hii, umeona bismillahir rahmanir rahim, peji imenakshiwa kama zilivyonakshiwa peji za nini, za mashafu, na juu bismillahir rahmanir rahim. Nani ana mashaka na bismillahir rahmanir rahim? Wewe Muislamu ukikuta mahala pameandikwa bismillahir rahmanir rahim, unaweza kuwa na mashaka iliandikwa pale ni mambo haya sahihi eh? Tunapoelekea ndugu zangu ni mahala pagumu mno kupita maelezo. Uislamu wa kuishi katika mazingira ya kufata tu ili nionekane tu na mimi ni Muislamu kwa mavazi, ili nionekane tu na mimi ni Muislamu kwa kuja msikitini, bila kujua unachokuja kukifanya na maelekezo aliyokuelekeza Mungu wako yafanya, tunaelekea mahala pabaya. Qur'ani zinatoka hizi za kumtukana Mwenyezi Mungu, na kwa kutokujua kwetu unaweza kwenda ukachukua msomaji qari kama huyu aliyopamba mahadhi hayo mazuri kama Abdul Samad, ukaona kwamba hapa bwana, mimi kama Muislamu bwana siwezi kusikiliza mziki, siwezi kusikiliza Bongo Flava, ngoja niende kwa jamaa wanirekodie Qur'ani. Unajaziwa vitu kama hivi. Qari huwa anaanza bismillahir rahmanir rahim kwa mahadhi mazuri, halafu anaingiza hayo mliyoyasikia ya kutukana. Wewe utakao unaliwazika hapo, Allah mashallah, kumbe maskini anatukanwa Mungu, wewe unafurahia na unasikiliza nyumbani. Sasa jambo hili niliona siku ya leo iwe ni wadhi wetu, kila mmoja aondoke na tafakari kuanzia leo hii, anafikiri nini juu ya hili alilosikia. Muda wa Jibrili kushuka duniani umekwisha, Qur'ani imekwisha shuka na Jibrili amemaliza kazi yake. Hakuna muujiza mwingine wa Muislamu kumuona malaika. Hata masahaba wenyewe walimuona Jibril katika mazingira ambayo hawakumjua kama ndiye mpaka alivyoondoka, ndipo Mtume akawauliza, atederuna manisaili, mnamjua huyo alikuwa anauliza ni nani? Wakawa hawajui, ndio akawaambia huyu alikuwa ni nani? Ni Jibrilu, amekuja kukufundisheni dini yenu. Akaondoka. Sasa kama maswahaba hawakujaliwa kuwaona malaika live, hata Jibril alikuja kumuona katika mazingira baada ya kuondoka, ndio akafahamishwa alikuwa fulani. Mimi na wewe lini tunatarajia kumuona Jibril aje atuambie kwamba Waislamu wa sasa fanyeni hivi? Jamani, Qur'ani ndio hii hii, na sisi hawa hawa mnatuona kawaida, ndio kwa zama hizi ndio hawa hawa wanawazuoni wenu. Msitarajie kupata mwanazuoni mwingine ila atakayetengenezwa na sisi tuliopo hivi sasa. Waliopita walimaliza kazi zao wakatuandaa sisi, na sisi tunatakiwa tuwaandae watakayekuja kusimama kuzungumza vitu kama hivi baada yetu. Na wakuambiwa na kufata haya tunasema ni nyinyi waumini. Mkipuuza mkaacha kuhimiza watoto wenu Kuja kufundishwa Qur'ani sahihi, watapata mafundisho ya Qur'ani feki, na ndio itakuwa msimamo wao. Tuje tusikie siku moja maimamu wanasimama hapa, wa idhal furuju lukihat dhahaba Ahmad ila suqi washtara tufaha, amesimama hapa na nyinyi mnaitikia amin, kwa sababu hamna idea ya Qur'ani. Na kuombeni waadhi wetu wa leo pamoja na khutba isipuuzwe, lakini na hili nalo ni dharura, liingie katika hisia zetu na fikra zetu. Bado unafikiria nini kuhusu kuijua Qur'ani yako kama Muislamu? Umeshindwa wewe, je, una mipango ipi kuhusu kizazi chako? Vinginevyo tutakuwa ni masul na tutaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa kifupi, ndugu zangu, hili jambo niliona ni muhimu sana kwa Ijumaa ya leo niweze kuliwasilisha ili tutoke na tafakari. Qur'ani za namna hii zipo nyingi, zimerekodiwa nyingi, pepa za Qur'ani zinazotumwa kwenye mitandao ni nyingi, zinazoonyesha kabisa hii ni sura fulani, kama ilivyo Suratul Fatiha. Ukifungua mashafu hapa unakuta nenyewe Suratul Tufaha. Kama unavyoona Suratul Fatiha inaanza na Bismillahir Rahmanir Rahim, na hiyo Suratul Tufaha inaanza na nini? Bismillahir Rahmanir Rahim. Maelezo yanaendelea. Na kuombeni ndugu zanguni, hatujachelewa. Simu zetu hizi tunazotumia, kama ukiona aibu ni mkubwa huwezi kuja madrasa ukabeba juzu utachekwa, bado uwezekano kuidownload mashafu nzima kama Qur'ani, mashafu nzima kwa sauti, uwezekano bado upo. Unaitafuta sura, unaiweka, inakuja sauti inasomwa, unaweza ukaisikiliza ukajifundishia nyumbani kama utaona aibu. Lakini hali tulionayo na mazingira yaliyopo, ndugu zanguni, ni magumu na ni mabaya kuliko. Tuache kupuuza mambo ya dini, tunajipuuza wenyewe, na ni hatari hatari kwa vizazi vijavyo. Na tunayoambia ifikie hatua muamini, huwezi kumkana baba yako alikuzaa kwa umaskini wake mathalan, au kwa uchizi wake, lakini akiwa chizi alifanikiwa kupenda mbegu, ukazaliwa wewe muungwana, sasa unemdharau baba yako. Tuliopo sasa ndio walimu zenu, ndio mashehe zenu, ndio wana wazuoni wenu waliopita. Mwenyezi Mungu amewachukua na mambo yao yamekwisha, na sisi ni zama zetu. Kwa kipindi hichi tutaondoka na watakuja wengine. Sasa msiposikia, tarajieni muujiza wa Mungu kumleta malaika kuja kueleza haya tunawaambia, na hamtapata mpaka siku ya Kiyama. Tujitahidi, kila Ijumaa tunatangaza, jamani, darasa zinaendelea, watu wazima, watoto, njooni msome, njooni msome. Unaona kama vile jambo hilo halikuhusu, lakini tukiambiwa hapa kuna tiketi zinagawiwa bure za Jumapili, watu kwenda Dar es Salaam kuangalia mpira, watu watarudi nyuma. Haya ndiyo maafa makubwa tulionayo. Inshallah, baada ya kusema haya, nilitarajia nifanye hili nililofanya leo, kila mmoja aondoke na tafakari. Kama hujawahi kusikia, basi tutaendelea kudownload na vingine muendelee kufanya nini, kuvisikia, ili muone tunakwenda wapi. Na kama utazinduka kwa hayo uliyasikia, basi tunamwachia Mwenyezi Mungu mwenyewe atajua namna kutufanya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amefikisha alijaliwa kufikisha, Mwenyezi Mungu amlipe. Tumebakia sisi sasa, ima tuyatekeleze au tuendelee kupuuza, lakini yeye amejivua dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matangazo.